Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? E bwana, kama we ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao, basi kufikia sasa najua utakosha sikia jina Sheila Lumumba. Huyu ni msichana ambaye aliuawa siku chache zilizopita, na aliuawa na akafanyiwa unyama ambao si mzuri kabisa. Sheila alibakwa na wanaume 6 katika maeneo ya Karatina. Na kisa cha Sheila kufanyiwa unyama huo inasemekana ni kwa sababu yeye ni wale wasichana ambao wanapenda wasichana wenzao, yani same gender. Lakini kiupande wangu, mtazamaji wangu, naweza sema hata kama, manake ulimwengu huko ndiko ulikohamia siku hizi, hayo yamekuwa ni mambo ya kawaida tu. Lakini kwa nini sasa umuue? Kwa hivyo hata huyu msichana anaitwa Makena Njeri, ambaye yeye ndiyo kama kiongozi wa LGBT. Nikisema LGBT namaanisha lesbian, gay, bisexual and transgender. Aliandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, huyu msichana Makena Njeri, akiomba haki itendeke kwa msichana huyu anayeitwa Sheila Lumumba aliyetendewa unyama huo na wanaume 6. Manake anasema wangetaka kujua watu hao 6 ni akina nani na kwa nini wamfanyie hivyo. Na kama una maoni au mapendekezo, mtazamaji wangu, hakikisha umeniachia hapo chini kwenye comment section kuhusiana na suala hili lote. Manake hata kama tunajua kuna watu hawawapende hawa watu ambao wanapenda jinsia moja. Manake siku hizi utakuta kuna wanaume wanapendana wanaume kwa wanaume, utapata wanawake wanapendana wanawake kwa wanawake, ambacho kwa watu wengine huwa hakiwaendei sawa. Ndio maana unaona kuna watu wanaenda paka to that extent ya kumuua mwenzako eti kwa sababu yeye huwa anapenda jinsia sawa. Siku hizi watu wameumbwa tofauti, watu wako na tabia tofauti tofauti. Saa zingine pia inabidi unaheshimu tu hisia za mwenzako, sio eti tunauana. Tafadhali nakuomba sana mtazamaji wangu, hakikisha umeniachia hapo chini kwenye comment section maoni yako. Lakini ningependa kutuma risala zangu za rambirambi kwa familia ya Sheila Akoth Lumumba. Poleni sana. Inshallah.